Na nimeona kwenye sajili mlizozifanya wachezaji wengi umri wao ni kati ya 22 mpaka 25, wakizidi sana 26. Mikakati yenu kwenye usajili huu mlilenga nini zaidi?
Kuangalia kwenye mashindano ya makubwa, kwa mfano ya Afrika, CAF Confederation na Champions League, ukipata ule wastani mzuri wa umri wa wachezaji unakuwa na kikosi ambacho kinaweza kikawa more competitive kuliko ni watu ambao wanakuwa na umri mkubwa zaidi.
CAF Champions League. Ndio.
Licha ya kuwa wachezaji ambao wana umri mkubwa wanategemewa pia kuwa na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tumechanganya, kwa maana kwamba tuna wachezaji ambao bado wana umri mkubwa wanatusaidia uzoefu wao kuwakuza wachezaji ambao wana umri wa chini, na hata hao ambao wana umri wa wastani wa miaka 22, 23, 24, ukiondoa hawa ambao wa hapa nchini, hao waliotoka nje wengi wameshawahi kucheza mashindano mengine makubwa, kwa maana kwamba kwenye timu zao za taifa za vijana na vilabu vingine ambavyo waliwahi kucheza kabla hawajakuja Simba.
Taarifa nilizozipata bwana, nilisikia Musa Kamara alikuwa anatoka kwenda Ulaya. Simba mliwezaje kumshawishi akaja kusaini kwenu? Lakini Ateba pia usajili wake kama ulichelewa, the same kwa Elie Mpanzu, wai imekuja dakika za mwisho. Watu wanajiuliza Simba nguvu hiyo wameipata wapi ya kumchukua Musa Kamara kumleta Tanzania wakati alikuwa na safari ya kwenda Ulaya?
Simba ni Ulaya ya Afrika, kwa hiyo hilo ndo ambalo, kwa sababu wachezaji wengi Afrika wanatamani kuja kuichezea Simba. Ni timu ambayo imekuwa kwenye table za juu katika mashindano ya Afrika na inaonekana kwamba ni platform nzuri kwa wao kuweza kutoka na kufika kwenye hatua mingine. Lakini pia kiwango cha malipo, mtu anaangalia kiwango cha malipo inaweza kawa kwetu kidogo kidogo ukilinganisha na Ulaya, lakini gharama ya maisha ya Ulaya ni kubwa kuliko ni maisha gharama za hapa. Structure za kodi, labda sisi hatutozi kodi kubwa kama wanavyotoza Ulaya. Kwa hiyo mtu anachoangalia ni maslahi, lakini pia uhakika wa kupata nafasi ya ushiriki katika mashindano.